Zangu hamjambo?
Hatujambo, shikamoo babu.
Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo babu.
Marahaba, poleni na safari.
Asante.
Nimewaita kwenye kikao maalum cha familia yetu. Dunia nzima hali ya kiusalama sio salama. Nimefuatilia karibu kila nchi, hali ya kiusalama sio salama. Nimeangalia Marekani, Marekani sio salama. Wananchi wanaandamana, hawamtaki Donald nani? Trump, eh? Sawa. Ukiangalia nchi ya Libya kuna mtu anaitwa Muammar Gaddafi, aliwapenda sana wananchi wake, lakini maandamano hayakuzuilika mpaka wakamtoa rais madarakani. Kwa hiyo hali sio salama. Ukiangalia Kenya, kila siku wanagombana, lakini leo hii unaangalia nchi hizo hizo zinatoa ushauri kwa Tanzania, mpaka zinaingia siasa ya Tanzania kutaka kutoa ushauri kwamba eti sisi tunaongozwa vibaya, labda rais wetu hafai, si nini, mpaka wanatuma vibaraka vya hapa na pale vinakuja kuharibu siasa ya nchi yetu. Sio salama kabisa. Hawatakiwi kutushauri chochote kwa sababu wao walishachafuka, wanataka watuchafue na sisi. Nachotaka kuwashauri wajukuu zangu, najua kuna maandamano mengi sana. Wengi hapa mmetoka mjini. Wewe Jacob umetoka mjini, si ndio?
Ndio, nimetoka mjini.
Babu Napoko unamfahamu?
Ndio, huyu ni mjukuu wangu kama wewe.
Mbona hajavaa kama sisi?
Huyu ni watoto wa mjini wanavaga hivyo hivyo. Ni mwenzio kabisa huyu. Hebu mpe mkono kaka yako huyu.
Habari za siku nzima.
Nzuri.
Sasa wajukuu zangu, tunaendelea na kikao. Kwa hiyo tusipende kukubali kukamatwa na nchi za jirani kutushauri siasa yetu. Kwao wana matatizo yao na sisi watuache na changamoto zetu tutazimaliza wenyewe. Mnanisikia wajukuu zangu?
Ndio.
Kuna mtu ana swali?
Babu, huwa mtusikilizi. Kwa mfano wewe niliomba ng'ombe na shamba, lakini sikupewa majibu na sikupewa.
Kusema maandamano ni kwa sababu hamsikilizi.
Ndio maana yake.
Sasa usijali.
Ndio.
Namba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ninayo.
Sawa.
Hata kama simu sina, mjukuu wangu anayo hapa. Nitachukua namba ya simu.
Sawa babu.
Nitampigia Rais Samia. Tutaongea leo leo nimwambie. Kumbe changamoto ya maandamano ni kwamba hamsikilizwi.
Sawa babu.
Asante mjukuu wangu. Mwingine?
Lakini babu, mbona umekuja kujificha huku?
Mimi sijajificha babu. Hapa ni nyumbani kwenu, ni nyumbani kwangu, wote kwetu hapa.
Lakini babu, kule kwetu ni kuzuri.
Wapi wapi? Kwenu wapi? Mwanza?
Mwanza.
Hapana, hata kama ni kuzuri, ila hapa ndio nyumbani. Ila maisha tulivyoanza babu zako, huku ni sehemu ya usalama, huku ni kijijini. Wewe kwa sababu umetoka Mwanza unaona hapa nimejificha. Sijajificha, haya ni maisha ya kawaida kabisa. Unataka tu nyumba tu banane banane. Josia!
Lakini kule ni kuzuri babu.
Usijali, nitakuja.
Na wewe baba mdogo umekuja huku?
Ndiyo, nipo huku. Na tukitoka kwenye kikao hapa nitakupeleka nyumbani karibu tu hapa.
Sio mbali sana.
Hapana, sio mbali.
Jamani, huyu babu huyu alikuja kujificha huku lakini nateseka kutoka.
We, nimeambulia mengi sana mwababu.
Ana maswali mazuri.
Nimegundua kumbe siasa sio nzuri.
Umeona? Mambo ya siasa tusiyashirikishe sana kwenye nani.
Hii vumbi yote hii.
Hii balaa. Hii balaa kumbe tumetoka sasa.
Nzuri.
Nyumbani kwa babu.
Sasa babu, mbona hatujafika maji?
Ila huku mbali jamani. Mpaka nije nifike kwetu. Kesho lazima niondoke.
Inabidi sisi twende mjini dada.
Twende shoga yangu.
Twende Twende mjini na
Wanapendeza. Yani wanapendeza alafu wanaongea vizuri wewe.
Tujifunze kuvaa kama wao.
Cheki. Kama yule amevaa na kasuruali.
Mimi nikavaa.
Walemavu huku tunaingieje huku?
Ametupokea vizuri.
Ila mimi nimekosea baba, hatujala hata nyama ya kuku.
Tumekunywa maziwa. We, mi maziwa nilitangulia maziwa nimeyakunywa.